Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Nasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Kama kawaida yetu tunakuwa na kipindi cha neno la Mungu ambalo linatoka kwenye ujumbe wetu wa kudumu unaosema ifahamu kweli na hiyo kweli ikuweke huru. Hakuna kitu kizuri hapa duniani kama kuwa huru. Bila kuwa huru unakuwa kwenye wakati ambao kuna mateso, unateseka kifikra, unateseka kimwili, unateseka. Huwezi kuishi maisha marefu kwa sababu maisha yako yanakuwa yana mateso ya kila namna. Kuna watu wengine wanadhani akisha kuwa akipata pesa nyingi basi anaona atakuwa huru. Ni kweli unaweza ukawa huru kwenye transaction, lakini inawezekana usiwe huru kwenye afya yako. Inawezekana usiwe huru kwenye ndoa yako.
Yeah.
Inawezekana usiwe huru kwa watoto wako.
Yeah.
Inawezekana usiwe huru kwa nchi yako. Usiwe huru kwenye ofisi yako. Lakini uhuru ambao Yesu Kristo ameuleta kwetu ni ule uhuru unaanza kwenye roho zetu na unakuja kwenye nafsi zetu na kisha unakuja nje ya maisha yetu ya kawaida. Na hata maisha yetu ya kawaida yanaweza kuteteleka kwa namna fulani, hata kama kuna mambo fulani yanaweza katokea maishani ya kuleta kuja ili kuletea vifungo, unakuja unakuta ile nguvu ya Yesu Kristo, ile neema ya Yesu Kristo inakuvusha sehemu ambayo wengine hawawezi kuvuka. Sehemu ile wengine wanachukua hatua ya kujinyonga wanapopitia mambo magumu, wewe utakuwa unapita huku unacheka. Ndiyo, maumivu hayana budi kuja, lakini inategemea utakavyoyachukulia na namna utakavyoyahimili na kuishi salama ndani ya hayo mapito magumu. Hakuna mtu ambaye hapitii hizo nyakati. Biblia inasema kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kukusanya, kuna wakati wa kutapanya, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kukusanya mawe, kuna wakati wa kutupa mawe. Kuna wakati, nyakati mbalimbali maishani binadamu tunapitia. Hakuna mtu yeyote anayemuona hapa duniani kwamba huyu awe ni rais wa nchi, awe ni waziri, awe ni mtu ambaye ni tajiri sana. Usifikirie kwamba hapitii hizo nyakati. Hizo nyakati kila mtu lazima zipitie, mradi amezaliwa chini ya jua. Na hizi nyakati zinawahusu watu wote, uwe hujaokoka, uwe umeokoka. Tofauti yake ni moja, kwamba kama mtu aliyeokolewa anapopitia kwenye nyakati ngumu, ana comforter. Yesu akasema, sitawaacha ninyi yatima, sitawaacha ninyi peke yenu, nitawatumia Roho Mtakatifu ambaye atawasaidia katika nyakati ngumu, nyie mtapita mnacheka. Tunaweza kuona siku moja Petro mtume alipokuwa akihubiri Injili alikamatwa, akapigwa bakora, akapigwa makofi. Petro mtume anasemaje? Akasema, ninafurahi kwa sababu ninapigwa makofi kwa ajili ya kutenda mema.
Amen.
Ninapigwa makofi kwa sababu ya kuhubiri Injili. Sipigwi makofi kwa sababu nimeiba. Ninafurahi hivyo. Sasa ile furaha iliyokuwa inampa Petro, iliyokuwa inatokea katika moyo wake, ilikuwa ni furaha ambayo ni Yesu kaipanda.
Amen.
Na hiyo furaha haipatikani kwa namna nyingine yoyote. Ni lazima uwe umemwamini Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Automatically wokovu unakuja na package ya furaha, package ya uhuru ndani ya maisha yako.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba hakutupa roho ya utumwa, hakutupa roho ya hofu iletayo utumwa, bali alitupa roho ya nguvu. Ile roho ya nguvu kazi yake ni kutuweka huru katika mazingira yote. Ukitaka kuwa na afya njema, basi Yesu Kristo yeye anasema alitoa magonjwa yetu yote. Ukitaka kuwa na ndoa yenye furaha, basi anasema Yesu Kristo anasema alitoa huzuni zetu zote.
Amen.
Ukitaka kuwa na umekosa watoto, unataka kuzaa, Yesu Kristo alitoa utasa wote. Ukitaka kuwa tajiri, Yesu Kristo anasema alifanyika maskini ili sisi tupate kuwa matajiri. Ukitaka kuwa na nguvu za Mungu katika maisha yako, Yesu Kristo yuko available. Kila kitu amekitoa Jambo moja tu unatakiwa umwamini. Kisha mwamini, anza kujifunza kwake. Kisha anza kujifunza kwake, utaelekezwa kimoja baada ya kingine, na ndivyo utakapopata mafanikio katika kila engo. Na Mungu wetu ni Mungu ambaye habagui mtu. Habagui mtu. Ni Mungu ambaye aliwaumba wanadamu wote, aliumba viumbe vyote. Hapa duniani tuko na madhehebu tofauti, dini tofauti. Kuna watu ambao hawasali, kuna watu wanaoabudu kwa mashetani, kuna watu ambao wanaabudu Mungu hivyo kwa namna tofauti tofauti. Lakini ashukuriwe Mungu, anasema alimtuma Yesu Kristo kwa ajili ya ulimwengu wote.
Amen.
Yesu Kristo alikuja, alimwaga damu yake, alikuja kupatanisha ulimwengu na nafsi ya Mungu. Yesu Kristo hakubagua wewe uko dini gani, uko dhehebu gani, uko wapi. Yesu Kristo alikuja kutua mizigo kwa kila mtu. Yesu Kristo alikuja kufanya marekebisho kwa kila mtu. Yesu Kristo hana dini. Yesu Kristo yeye anataka kila mmoja arudi kwenye nafasi yake kama vile Mungu alivyokusudia alipokuwa akimuumba. Haijalishi wewe taifa gani, kabila gani, haijalishi maishani mwako umefanya maovu ya kiwango gani. Yesu Kristo hayo maovu hayawezi kumshinda kwa sababu yeye alitwaa maovu yote ya ulimwengu, akaweka mgongoni pake pale Kalvari, akapeleka kila namna ya uovu tunaouona. Hata kama umeua watu wangapi, hata kama umefanya abortion ngapi, hata kama umeiba kwa kiwango gani, lakini unapomjia Yesu Kristo, Yesu Kristo kumwamini tu, dhambi zako zote zinafutwa, maovu yako yote yanafutwa.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na sisi ni watumishi wa Mungu, tunatokea katika kanisa la Royal Christian Assembly ambalo linapatikana Dar es Salaam hapa Tanzania, sehemu inaitwa Kimara Korogwe.
Ndio.
Na tunafurahi kwamba tumekutana na wewe siku ya leo katika kwa njia ya mtandao, kwenye madhabahu yetu ya mtandao.
Mm. Yeah.
Naamini utakuwa memba wetu kwenye madhabahu hiyo, ukiendelea kujifunza siku kwa siku, kimoja baada ya kingine, na tunakuwa na session ya maombi na maombezi ambayo inafuata sio muda mrefu.
Mm-hmm.
Tunaenda kufanya maombi kwa kila mmoja, tunaenda kutamka baraka, tunaenda kufukuza maradhi, tunaenda kufukuza kila kitu ambacho kinakusibu. Yesu Kristo kanitia mafuta ya kipekee sana. Yesu Kristo kamtia mafuta ya kipekee sana yule mwanamke, ili tu kwamba Mungu ameweka kipaji ndani ya mtu fulani ili kwamba kikusaidie wewe, na wewe kipaji chako kiweze kunisaidia mimi. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo tunaifanya na tunaona utukufu wa Mungu na tunaona watu wakifunguliwa.
Amen. Naona watu wakifunguliwa.
Na mtumishi wa Mungu anataka kuomba kwa ufupi hapa. Kuwa tayari.
Amen.
Bariki watu wa Mungu wanaotuangalia sasa.
Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu wangu kwa ajili ya siku nzuri ya leo.
Amen.
Asante Bwana kwa ajili ya watu wanaotusikiliza muda huu. Asante Bwana kwa sababu unatenda mema kwa kila mmoja mmoja wetu. Tunalihimidi na kulisifu jina lako Mfalme wa wafalme. Tunalitukuza jina lako Bwana wa mabwana. Asante Mungu wangu kwa sababu kipindi hiki kitakuwa kipindi kizuri kitakachokwenda kuwa jibu kwa kila mmoja mmoja wetu. Acha mafundisho yako ya ukweli yakapenye kwa watu wako. Acha nguvu zako zikapenye kwa watu wako Bwana. Ninaamini nimeomba na kusikia kwamba atakayesikia sauti hii Mungu anaenda kumtendea katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Yeah, to God be glory.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Namba za simu ni 0755 89 65 28.
Amen.
0